Usikie ushuhuda wa namna hiyo kwamba katika vile ambavyo wanadamu wanaogopa, wanadamu wanaona dhaifu, wanaona haifai, hapo hapo Mungu anaweza akajipatia utukufu. Nilizungumza kwamba ibada, yani ni ibada, chanzo kila kitu ni ibada. Mungu anaweza akajitwalia utukufu kwa namna yoyote ile. Si lazima tu aangalie kanuni moja au njia moja. Mungu anafanya mambo tu makubwa. Alitafuta hawa watu wamwabudu mpaka pigo la mwisho, tulivyofundishwa, mpaka pigo la mwisho Farao akasarenda, akakubali, akasema sasa nendeni. Nendeni mkamtumikie Mungu, nendeni. Mwanzoni aliwazuia, mara nyingine anasema nendeni, waacheni watoto wenu, watoto waendelee huku, nyie nendeni. Wakati mwingine akasema nendeni mkaabudu, acheni pesa zenu, vitu vyenu mkaviache, mkamtumikie Mungu. Mara nyingine amewakwamisha kwa namna mbalimbali, lakini pigo la mwisho, wakati damu zimemwagika kila mji, pigo limepita, akasema nendeni, kila kitu akaruhusu, wakamwabudu Mungu. Bwana akajisikia vizuri. Lakini wakati wao wanalia, Bwana anasema sasa napata ibada. Wakati wao wako kwenye kuomboleza, Bwana anasema saa imefika, watu wangu wataniabudu sasa. Maana ni muda mrefu wamekwamishwa, ni muda mrefu sijapata ibada, ni muda mrefu adui amekuwepo, ni muda mrefu watu wao wamenyanyasika, ni muda mrefu watu wamekaa kwenye utumwa, na nimetuma watumishi mara kadhaa. Huyu Farao akawa amekataa. Saa imefika, Mungu anataka ibada. Na hata leo Mungu anataka ibada, tumwadhimishe. Saa imefika, umezuiwa, umekwamishwa kwa namna mbalimbali. Tunataka tumwadhimishe Mungu wetu apate utukufu. Ufunuo 4:8. Ufunuo 4:8. Hivi ni nani ana hasira kwa ajili ya adui? Nani anasikia hasira kwa ajili ya adui? Na hiyo hali ambayo upendi hata hiyo hali, lakini unajikuta unaumizwa tu. Nani ana hasira na adui siku ya leo? Huyo Farao amekuzuia, unataka kuabudu, kuna vitu vinakukwamisha. Unataka kuimba, unashindwa. Unataka kufanya maombi, unashindwa. Sikiliza 4:8. Na hao wenye uhai wanne, na hao wenye uhai wanne uhai wanne, kila moja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho. Wamejaa macho. Macho ya Mungu yako hapa. Wamejaa macho. Hao wenye uhai wanne wako hapa pia, wamejaa ndani, wamejaa macho. Hatuwaoni yamkini katika hali ya nje, lakini naona wako hapa. Wala hawapumziki. Biblia inaniambia hawapumziki mchana wala usiku. Hawapumziki. Wako kwenye huduma, wako kwenye ibada, wanamwadhimisha Bwana, wanamsifu Bwana, wamekaa uweponi mwa Bwana. Biblia inaniambia hawapumziki, iwe usiku ama mchana, hawapumziki, wako kwenye ibada. Wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wamesema mtakatifu mara tatu, eh? Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Mungu Mwenyezi, aliyeko na aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja, ambaye ndiye Bwana. Na hao wenye uhai walipompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi, kiti cha enzi utukufu na heshima. Juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. 10. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na hao humsujudia, hao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao. Unasikia? Nao Mungu, Biblia inasema nao huzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema,